Nitaenda kusoma Mwanzo 39 mstari wa 6b. Kichwa changu cha somo kinasema mwombe Mungu akupe kibali. Bwana Yesu asifiwe. Mwombe Mungu akupe kibali. Mtu atajiuliza kibali ni nini? Kwa uelewa wangu kibali ni mkono wa Mungu kuwa upande wako. Bwana asifiwe. Kibali ni mkono wa Mungu kuwa upande wako, au kibali ni mkono wa Mungu kuwa upande wangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. Naenda kusoma moja kwa moja Mwanzo 39 mstari wa 6b. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe yu mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Bwana asifiwe. Namba 10. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Namba 11. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumba humo ndani. Huyu mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami Yusufu. Akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka. Ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Namba 16. Basi akaweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani, naye akamwambia, kama maneno hayo asema yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wake amenitenda mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawemo humo gerezani. 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanywa humo ndiye aliyefanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Bwana asifiwe. Kibali kina uwezo wa kukufadhili. Bwana asifiwe. Anasema Zaburi 107 mstari wa kwanza, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana asifiwe. Kibali chaweza kukupigania na vita. Bwana asifiwe. Vijana mpo? Naona sauti za chini sana, kwa sababu jambo hili linatuhusu sisi. Bwana asifiwe. Vijana mpo? Wakina mama mpo? Yusufu alikuwa tajiri. Potifa alikuwa tajiri na mali zake. Bwana asifiwe. Kumbe mimi naweza pata kibali kwa baba yangu, mimi naweza kupata kibali kwa rafiki yangu. Bwana asifiwe. Hapa nimekuambia muombe Mungu akupe kibali. Sijakwambia umuombe mtu akupe kibali. Nisikilize kwa umakini. Bwana asifiwe. Yusufu akapata kibali mahali pagumu hapaelezeki. Bwana asifiwe.
Naweza pata kibali kwa mama, kama sijapata kwa Mungu ni kazi bure. Naweza pata kibali kwa bosi, kama sina kibali kwa Mungu ni bure. Ndio maana tumeona watu wana akili darasani, lakini hawana maisha mitaani. Mpigie Yesu makofi. Tunataka tule chakula kigumu, sio chakula njoo, njoo, njoo. Hello mbinguni. Hello mbinguni. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Yusufu akiwa amepata kibali kwenye nyumba ya Potifa kwamba ulinde mali zangu, lakini mwanamke huyu akatokea kumjaribu. Nini kinawindwa hapa? Kuna mtu mzuri aliyekuwa mzuri kama Yusufu hapa? Aliyekuwa HB kama Yusufu? Anasema alikuwa ni kijana mzuri. Je, yuko HB kama Yusufu? Kumbe uzuri sio sura mama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uzuri sio sura. Bwana asifiwe. Yusufu alikuwa na misimamo ya Mungu. Akasema wakati anamchokoza chokoza chokochoko za hapa na pale, majaribu yanaumiza kiukweli. Bwana asifiwe. Majaribu yanaumiza. Majaribu humwacha mtu njia panda. Lakini kama huna hofu ya Mungu, kudondoka ni kazi rahisi. Bwana asifiwe. Kudondoka ni dakika sifuri kwa sababu hauna nguvu ya Mungu. Naomba mmoja nisomee Warumi 8:31. 31.
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Bwana asifiwe. Unaona tunaomba hapa machafuko kwa watoto wa kiume. Na Mungu kweli ni roho. Wamwabudiwe Mungu imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Nimeshangaa maombi ya kwanza yameenda na ujumbe wangu. Mpigie Yesu makofi. Mchungaji akasema watoto wa kiume wanaharibikiwa. Ni kweli. Lakini sio wa kiume tu, hata wa kike. Bwana asifiwe. Kitu kimenishangaza Yusufu. Angekuwa kijana mwingine leo hii anapata hiyo fursa, angesema yaani mimi nimeshapata mama mwenye kila kitu, naanzaje kumwacha? Na kama mnavyojua zile lugha za huko nje. Sasa hivi tuko kanisani lakini huko nje. Bwana asifiwe. Angesema hapa ndio penyewe. Bwana asifiwe. Ikimbie dhambi kama ukoma. Bwana asifiwe. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, dada zangu. Mshahara wa dhambi ni mauti, kaka zangu. Mshahara wa dhambi ni mauti, baba zangu. Mshahara wa dhambi ni mauti, mama zangu. Mshahara wa dhambi ni mauti, ulimwengu mzima sikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yusufu akasemaje? Swali alilonishangaza. Akasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu wangu? Sio nimkose Potifa kwa sababu hayupo. Bwana asifiwe. Nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Bwana asifiwe. Moyo wangu unaniuma. Mabinti tupo. Hata kama una mafuta ya kujipaka, jipake mafuta ya chakula, njoo kanisani. Usitumikie zinaa kwa ajili ya rushwa. Leo mtanichukia. Siwasemi nyie, hata mimi Mungu ananisema. Bwana asifiwe. Hata kama una kiatu kimoja, njoo nacho hivyo hivyo kanisani. Mwana Yusufu akakubali kutoka hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mithali 4:23, naomba mmoja nisomee kwa haraka sana. Mithali 4:23. Biblia inasemaje? Linda moyo wako binti. Linda moyo wako kijana. Linda moyo wako baba. Hata Watumishi wa Mungu, lindeni mioyo yenu katika wito wenu mlioitiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Mnaona wajaribu. Huyu alitafutiwa vya kutafutiwa. Hii yote ni ili nguvu iliyoko ndani yake izimwe. Bwana asifiwe. Amesema linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana huku kutoka chemichemi za uzima. Mimi moyo naweza nikaufananisha na bahari. Bahari ikichafuka kuna mtu aweza ogelea? Naomba mnijibu kwa sauti, msinijibu kinyonge. Bahari ikichafuka kuna mtu aweza ogelea? Kuna mtu anaweza kavua samaki bahari ikichafuka? Ndivyo na moyo wako ulivyo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kilikuwa kinawindwa kile kilichopo ndani ya moyo wa Yusufu, sio uzuri wake. Bwana asifiwe. Kile kibali, yule alikuwa na kibali kutoka kwa Mungu, ndipo Mungu akampa kibali na kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kibali cha Mungu chaweza kukutetea mpaka unashangaa. Kibali cha Mungu sijui nikifananishe nani. Ndio maana nikasema hata kama usome, hata kama unatamani ndoa, hata kama chochote watamani, hakina kibali cha Mungu. Ni sawasawa waijengao nyumba yao wafanya kazi bure. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kama mnavyojuaga kosa la kuzingiziwa linavyokuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Kitu cha kuzingiziwa kina nguvu. Na usiombe kidogo ukaonekana na hela hela, utaambiwa zile hela zake sio salama. Bwana asifiwe. Uwe unajipeleleza, niwe najipeleleza. Bwana asifiwe. Unajipeleleza, niwe najipeleleza. Tuwe tunajipeleleza wana wa Mungu. Ni saa ya kujipeleleza. Bwana asifiwe. Tunaambiwa machafuko yametokea. Sio tunaomba tu katika jina la Yesu. Tutaomba sana, Mungu katupa nguvu. Lakini je, una kibali cha kuombea hicho unachokitaka? Watu wengi wanataka biashara. Umepata kibali kwa Mungu hiyo biashara? Bwana asifiwe. Una pesa, muulize Mungu, mimi Mungu umenibarikia pesa. Sababu Hagai 2:8 anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Bwana asifiwe. Sasa kama ni mali yake na mimi ni mali yake, maana yake chochote ninachotaka natakiwa nianze na yeye. Mwombe Mungu akupe kibali, si akupe uzuri. Kila mtu ni mzuri kasoro shetani. Bwana asifiwe. Kasoro shetani. Hata huyu aliyemtia unajisi huu kumsababishia, jicho la Mungu liliona. Yeremia 23 akasema, mimi ni Mungu niliye karibu. Je, mtaweza jificha mahali pasiri aniseme vibaya, anionee, anizushie, anitengenezee mashimo? Nasema kuanzia leo, yeyote anayekuwa sababisho la wana wa Mungu kuumia, kwa watumishi kuumia, apigwe na radi ya Bwana. Hata watumishi wa Mungu wanayo vita kubwa sana, pamoja na mimi. Hichi nilicho nacho watu wanakimendea. Upigwe kwa radi ya Bwana. Bwana asifiwe. Mwombe Mungu akupe kibali cha kwako. Acha kudhulumu vibali vya watu, acha kutembelea vibali vya watu, acha kuwachimbia mashimo vibali vya watu. Ni dhambi kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tumia hatima yako vizuri. Hapo wamama wameimba, tuvichochee, tuvichochee. Nachochea kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nafunika kwa damu ya Yesu na kwa ulinzi wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu mnaona hata magomvi magomvi yanatokea, hawana kibali cha Mungu. Wana vibali vyao. Mimi na mamlaka, ana kibali chake. Bwana asifiwe. Pata kibali cha Mungu kikuongoze katika kweli. Pata kibali cha Mungu kikuongoze kutenda mema. Pata kibali cha Mungu kikukimbize kwenye dhambi, kikukimbize kwenye dhambi. Bwana asifiwe. Unamwona Yusufu.
Watu nyinyi matajiri mlio mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, msiwatese wale Mungu amewapa malangoni penu. Mtapigwa na Mungu, utapigwa na radi ya Mungu, kama sio leo ni kesho, kwa sababu Mungu asema akipandacho mtu atakivuna. Hata usipopiga makofi, nimeshapanda neno, ardhi nasikia, nchi nasikia. Mtu amekuja kwako anaomba kazi, unamwambia mimi mpaka unipe, unampitishia rushwa ya zinaa. Radi ya Bwana ikupige huko huko. Bwana asifiwe. Usimkatili mtu kwa sababu hana kitu. Mungu amesema ulipopata neema wakumbuke na wengine wape neema. Bwana asifiwe. Usiwakatili, maisha ni zamu. Maisha ni zamu. Unayemwona leo hana, Mungu atambariki kesho. Bwana asifiwe. Leo ni kijana, kesho utakuja kuwa mzee. Huyu uliyemdharau yamkini ukidondoka ndo atakunyanyua. Acha kumtumikisha, acha kumpelekesha. Ghadhabu ya Mungu ni kubwa, wana wa Mungu. Ndiyo maana Mungu alisema utukufu ni wa kwangu, hayupo anayeweza kuchukua utukufu wangu. Akitaka kumwinua, amwinua awe masikini, amwinua awe tajiri. Bwana asifiwe. Akitaka kumponya, amponya tajiri, amponya masikini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akitaka kuleta tetemeko lake liharibu anga, litaharibu magorofa, litaharibu masikini, kila mtu litamharibu. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tunakuja hapo mbele, akasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu akamfadhili. Nikasema kibali kinakufadhili. Bwana asifiwe. Kibali kinakufadhili. Ndio maana nikasema kuna mtu unakuta amesuka msuko mzuri, amezini ili asuke msuko mzuri. Unaharibu hekalu takatifu la Mungu. Bwana asifiwe. Usiharibu hekalu takatifu la Mungu. Nisiharibu hekalu takatifu la Mungu. Bwana asifiwe. Yes. Usiharibu hekalu takatifu la Mungu. Nanyi wa mama, acheni kuwategatega watu. Umeolewa, tulia kwenye nafasi yako Mungu aliokupa. Hicho ndo kibali, kiombee. Acha kutangatanga. Na we baba, sasa hivi hapa uko na mazi, ukienda Morogoro msingo boy. Acha hizo tabia, acha hizo tabia. Na kuna watu ni praise. Yeye akienda kanisa fulani anajifanya single boy wakati kuna mke wake somewhere. Mungu akupige. Bwana asifiwe. Tunapaswa tule chakula kigumu. Biblia sema ijue kweli nayo kweli kuweke huru. Kesho unarudi nyumbani, mimi na mkanda wa jeshi, na mkanda wa jeshi, mkanda wa jeshi umeupata wapi? Shangilia kwa Yesu. Kuna wanafunzi wanasoma chuo, wazazi wao wanahangaika sana. Mzazi anakopa, mzazi wanasema kuna kausha damu. Inaumiza sana. Ninamtafakari Yusufu, na alikuwa HB, akaikimbia dhambi akiwa kwenye mikono yenye pesa. Bwana asifiwe. Akiwa mikono yenye mali. Bwana asifiwe. Akasema ni mavi. Namwangalia Mungu aliye juu. Kilicho changu hunipa kwa wakati. Kilicho changu atanibarikia kwa amani. Sio hichi kinanipa mashaka na hofu. Tulia na cha kwako. Acha kunimendea mendea, acha kumendea mendea vya watu. Tulia na cha kwako, kiombee cha kwako. Hicho Mungu ndo amekubarikia, amependezwa na wewe hicho. Bwana asifiwe. Yusufu alikuwa mtafsiri wa ndoto. Humu kanisani ukimuuliza leo umeota nini? Nimekuota baby, nimekuota baby, utaota sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimemshangaa Mungu sana wakati baba yangu ananipigia simu kwamba uwahi kanisani. Mungu Alishanisemesha. Nilikuwa na misukosuko hapo katikati isiyoweza kuelezeka. Lakini nikamwambia Mungu umenipa akili. Ikabidi nichukue boda nisimkwaze baba yangu na Mungu wako. Bwana asifiwe. Mungu akupe akili ya kukimbia dhambi, sio akupe nguvu ya kuikimbilia dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yusufu, angalia alivyokimbia dhambi. Mungu akamwangalia tokea mbali. Mungu akamwangalia haja ya moyo wake. Moyo wangu, yani kwamba moyo wangu hauna utumwa wa dhambi na zinaa hii. Moyo wangu na hofu na wewe Mungu. Haja ya moyo wangu ni wewe Mungu. Mungu akamuona tokea mbali. Zoruba zile zinakuja, vile vitu vinakuja, kila mtu anasema chake. Na nguo angalia ipo mikononi mwa mke mwa si mkurugenzi si nani. Jinsi yani hata ukikataa namna gani hauwezi kusikilizika na mtu yeyote. Na kuna watu wa namna hiyo. Na inasikitisha hasa ukiwa mwana wa Mungu au mtumishi wa Mungu. Pea moyo wako utulivu, pea macho yako utulivu, pea miguu yako utulivu wa Mungu. Bwana asifiwe. Utasikia vingi, pokea, lakini kaa chini. Bwana asifiwe. Utaletewa habari nyingi, lakini kaa chini, tafakari kwanza. Bwana asifiwe. Utasingiziwa mengi, lakini sawa, yameshakufika, una namna. Yesu, inaumiza sana. Bwana asifiwe. Inaumiza sana, moyo unauma. Bwana asifiwe. Ungeweza kukimbia dhambi kama Yesu. Yes, wengine ni praise. Aweza kuwa sababisho la kuangusha wachungaji. Wapo. Juzi kati nikakutana na mama mmoja, nikawa naenda somewhere, nitafupisha sana lakini mtaelewa hoja yangu. Akaniambia, mimi ni mama mchungaji unayeongea na mimi. Mimi nilikuwa mchungaji kanisa fulani na mkoa fulani na mume wangu fulani. Aliyeangusha ndoa yangu ni mwana praise. Bwana asifiwe. Na nikiwa naandaa ujumbe huu, nimeandaa kwa uzito mkubwa sana. Nimeandaa kwa muda mrefu nikimuuliza Mungu, watamani nijifunze nini? Bwana asifiwe. Sio wakajifunze nini, nijifunze nini? Bwana asifiwe. Nijifunze nini katika hili? Akasema ndoa yangu imedondoshwa na mwana praise. Nilipoona moyo una maumivu, nilipoona macho yamechoka, nilipoona miguu na mishipa na mifupa ni kama imevunjika ningali natembea, nikaamua kutoka mkoa ule nije kupumzika Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Nikamwambia pole mama yangu. Bwana asifiwe. Sina lugha iliyo sahihi, nikamwambia Mungu akutie nguvu, Mungu akukumbuke tena. Bwana asifiwe. Jinsi gani ameumia. Bwana asifiwe. Praise. Praise. Na binti yeyote na kamati ya maombi yeyote, sio praise tu, na mtu yeyote atakayethubutu apigwe na radi ya Bwana au aotwe majipu mwili mzima. Bwana asifiwe. Asikwambie mtu, mtu akicheza na nyota yako inaumiza sana. Siku moja nikaambiwa tena, baba mmoja alikuwa na mali sana, lakini mali zake alikuwa akipendeza dunia. Alikuwa ni msomi mkubwa tu, sitomtaja kwa kumheshimu Mungu. Bwana asifiwe. Maisha yakaanza vizuri, ana nyumba nzuri, ana gari nzuri, watoto wazuri. Siku moja akiwa anavaa viatu, anavaa na lambo, anavaa na lambo afu anavaa kiatu. Bwana asifiwe. Ni gharama, ni gharama, ni gharama. Mtoto wake siku akamwona akisema, kweli baba yangu, lakini anaonekana ana pesa. Katika watu wakimtazama ana pesa, watu wakimtazama ni mzuri, watu wakimtazama Sana naenda. Bwana asifiwe. Nini nataka kusema? Ikimbie dhambi. Yusufu akakimbia. Nini nataka kusema? Fuata mfano na huyu baba. Alikuwa na kiatu hicho anavaa na lambo, anakuja kanisani. Hivi sasa hivi ninavyowaambia, Mungu amembariki kutoka chini, Mungu amembariki kutoka kwenye kiatu kimoja, Mungu amembariki, amerejesha vilivyoliwa na dunia, akampa Mungu, akamkabidhi Mungu, amepanda na Mungu, anaendelea na Mungu. Bwana asifiwe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kuna watu wamevaa suti nini, tukivua nguo tutatorokana humo kanisani. Bwana asifiwe. Binti, jitunze. Wakati wako Mungu atakupa kilicho chako sahihi. Usitamani mtu anakwambia ni kuonjeonje, mimi sijawa karanga. Leo mtanichukia, nitahama tu kwenu. Bwana asifiwe. Kama kuku ni wako, kwa nini umpige manati? Kama mnaelewa mnaguna, mpigeni makofi basi. Kama mimi ni kuku ni wako, kwa nini uanze kunilenga na mawe ya nini? Vijana, acheni kutujaribu. Acheni kabisa huo mchezo. Bwana asifiwe. Kwa sababu nakwambia kwa upole, ila ujue mshahara wa dhambi ni mauti. Hata kama ukinitesa, hata kama ukiniumiza, nawe siku nikilia utaumizwa tu. Neno la Mungu ni kweli tena amina. Ni kweli asubuhi, ni kweli mchana, ni kweli jioni, na milele yote neno la Mungu ni kweli. Mmenikatia mic eh? Mmenikatia mic. Mungu hapendi. Naomba mmoja nisomee Yohana. Bwana asifiwe. Katika mtu aliulinda moyo wake katika kweli, hata Yusufu aliulinda moyo wake. Miguu yake aliilinda, macho yake aliyalinda. Bwana asifiwe. Mungu aponye macho yako. Mungu aponye miguu yako, na Mungu aponye masikio yako, na Mungu aponye kinywa chako kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yes. Yusufu akapata kibali. Bwana asifiwe. Yusufu akapata kibali kwa sababu moyo wake, Mungu amesema anayeendekeza mwili dunia lazima ikukimbize. Bwana asifiwe. Anayeendekeza mwili dunia lazima ikukimbize, lakini anayemwendekezea Mungu Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Usiniache napita kwenye moto, usiniache nipo kwenye njaa. Nina kiatu kimoja lakini bado nakutaka wewe. Nina nguo moja lakini bado nakutaka wewe. Mungu hawezi kukuacha hata siku moja. Tulishasali tukiwa na kiatu pia moja, lakini tulikiweka safi, tunaenda nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo usijione wa kwanza. Bwana asifiwe. Usijione wa kwanza, usikate tamaa. Bwana asifiwe. Usijikatie tamaa. Mungu bado ana mpango na wewe, ndio maana upo leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama una nguo moja hiyo hiyo, weke vizuri, inyoshe. Sio na mimi hii moja nimekuja nayo. Bwana asifiwe. Namtaka Mungu. Kwa sababu Mathayo 6 akasema, tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, mengineyo mtazidishiwa. Bwana asifiwe. Yes. Nina amani kwa sababu namtaka Bwana na nguvu zake. Muombe Mungu akupe kibali. Yusufu alikuwa mtafsiri wa ndoto gerezani. Hizi mbingu jamani, hufanya kikao kwa ajili ya mtu aliye upande wake. Bwana asifiwe.
Anaposema walio wake anawajua, sio uongo. Hivi umewahi jitafakari? Mvua yaweza nyesha ya mawe, wengine nyumba zikaondoka, wewe ukabaki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Simaanishi wewe ni wa dhambi sana, lakini ujipeleleze. Sijasema mtu hapa, ila ujipeleleze. Bwana asifiwe. Sijasema yule aliyodondokewa na kibanda kibovu ndo ana dhambi. No. Bwana asifiwe. Darasani tulisoma A wote, lakini si wote tumetoka na A. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wana vibali, kuna watu wana akili, lakini unaona huyu mtu inakuwa kuwaje? Ifike kipindi ukatae huo utumwa. Yeyote aliyenyang'anya kibali chako arejeshe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unaona mtu anasema mimi bwana nimeitwa interview, mwambie anaenda. Wanafika pale wanasema uje siku nyingine. Sasa mtu anajiuliza, nije siku nyingine? Mbona nina sifa zote jamani? Mbona nina urembo wote? Mbona nina UHB? Labda siku utanunua na shati jipya. Kama hauna kibali cha Mungu utarudi tu nyumbani. Bwana asifiwe. Apataye kibali kwa Mungu atapata uwaziri kama alivyopewa Yusufu. Yusufu alisoma, aliyekuwa mtumwa. Usimdharau mtumwa. Tuheshimiane. Mwambie jirani yako tuheshimiane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Yusufu alikuwa mtafsiri wa ndoto. Bwana asifiwe. Mtafsiri, yani alikuwa na Mungu aliwekeza madini. Naomba niwaambie kitu kimoja. Amuonage kuna watu, yani kila mara anapata uongozi. Bwana asifiwe. Kuna wengine ni wachawi ndio, kuna vitu wanavifanya ili apate uongozi. Bwana asifiwe. Ila kuna watu wana kibali kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Anayepata kibali kwa Mungu hupata hata kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Ndio maana Kutoka 14:14 anasema nitakupigania na utanyamaza kimya. Ndio maana unakuta kunasema yani mwalimu kabisa ameoa yule mwanamke, ndio ameona yule anamfaa. Si hapo. Bwana asifiwe.